Kwa hiyo kwa kuanzia tutaanza na taarifa ambayo inahusiana na mashindano ya vijana chini ya miaka 17, mashindano ya taifa ambayo yanafahamika kwa jina la Copa Under 17 Championship. Mashindano haya yanaendelea na sasa yamefika kwenye hatua ya nusu fainali. Nusu fainali ambayo imeziingiza timu za Kinondoni, timu ya Kigoma, timu ya Morogoro pamoja na timu ya Mwanza. Nusu fainali zinatarajia kuchezwa kesho Azam Complex pale Chamanzi, na mchezo wa kwanza ambao utachezwa saa 8 za mchana utakuwa ni kati ya Kinondoni dhidi ya Kigoma, na mchezo wa pili ambao utakuwa ni saa 10 za jioni kwa maana ya nusu fainali ya pili itakuwa ni kati ya Morogoro ambao wanacheza dhidi ya Mwanza. Kwa hiyo hiyo ndio michezo ya nusu fainali ya Copa Under 17 Championship ambayo inachezwa kesho Azam Complex pale Chamanzi. Baada ya hatua hiyo, maana yake tutakuwa tunakwenda kwenye hatua ya kumalizia sasa kwa maana ya mshindi wa tatu pamoja na mchezo wa fainali ambayo yote pia itachezwa pale Azam Complex Chamanzi. Na mbele yangu ninao makocha ambao wanacheza nusu fainali ya kwanza, kocha wa Kinondoni pamoja na kocha wa Kigoma. Kwa hiyo ni vizuri pia tukawasikia kuelekea katika mchezo huo, wao wanasema nini kuhusiana na vikosi vyao kiufundi. Na baada ya makocha wa nusu fainali ya kwanza, pia tutawasikia makocha wa nusu fainali ya pili kwa maana ya Morogoro dhidi ya Mwanza, nao tutawasikia pia wanasemaje kiufundi kuelekea katika michezo hiyo ambayo inawakabili ya nusu fainali ya Copa Under 17 Championship.
Jina naitwa Hamisi Mwambabu, kwa jina maarufu naitwa Mpango. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika katika hatua ya nusu fainali baada ya kushinda mchezo wa jana kwa mabao 4 kwa 0. Timu yangu nimeiandaa vizuri, sasa hivi nafanya mazoezi ya mazungumzo kwa sababu kama ni mazoezi tunafanya siku nyingi sana. Sasa hivi ni mazoezi ya kuelekeza vijana kwamba tucheze hivi, tucheze hivi ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa ufupi, timu yangu naiandaa vizuri na natarajia kupata matokeo mazuri.
Asante kocha.
Sogeza kiti mbele.
Naitwa Evarist Katomondo, mwalimu wa Under 17 mkoa wa Kisoka Kinondoni. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii ya nusu fainali. Lakini kwa mechi ya nusu fainali tumejiandaa vizuri na vijana wote wako vizuri, hakuna majeruhi hata mmoja. Naamini tutafanya vizuri kwa namna tulivyojiandaa kabla ya michuano na namna tunavyoendelea mpaka sasa. Asanteni.
Coach, naomba makocha.
Kwa majina naitwa Ahmed Simba, kocha mkuu wa timu ya Under 17 mkoa wa Mwanza. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha mpaka hii saa hii kuwa katika ubora wa hali ya matokeo mazuri. Kesho nacheza mechi yangu ya nusu fainali dhidi ya Morogoro. Kikubwa kwanza nashukuru kwa stage ambayo nimefika, kuwa kazi rahisi, na imani kutegemea na vijana wangu jinsi nilivyoandaa, basi na imani nitapata matokeo katika mechi yangu dhidi ya Morogoro. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Athmani Mohamed Cairo, kocha wa timu ya Under 17 mkoa wa Morogoro. Nafikiri nimejiandaa vizuri katika mashindano haya na bahati nzuri na waheshimu wapinzani wangu wote ambao nakutana nao. Kwa hiyo mimi nawaalika tu waandishi wa habari na watazamaji wote waje waangalie vipaji kutoka mikoa yote, kwa sababu mikoa yote ina vipaji. Mwanza wana vipaji, Morogoro wana vipaji. Kwa hiyo mimi nawaalika mje kuona ambaye amejiandaa vizuri, basi nafikiri atatoka na matokeo mazuri. Asanteni sana.